Okay, kama wewe huwa unatumia platforms au application kuweza kuagiza bidhaa online from Chinese to Tanzania, hivi ndio vitu vya kuzingatia kabla haujafanya malipo kwa supplier wako. Sasa kitu gani cha kuzingatia? Kitu cha kwanza kabisa, hakikisha una shipping address. Unaposema shipping address, it means kwamba ni ile anwani ya mtu au kampuni ambayo itatumika kuweza kukusafirishia bidhaa yako from Chinese to Tanzania. Ya kitu kingine cha pili ambacho ni cha muhimu kabisa ni ya gharama za usafirishaji. Ya kabla haujafanya malipo ni lazima ujue kwamba ni gharama kiasi gani ambayo itatumika kuweza kusafirishia bidhaa zako from Chinese to Tanzania. Yaani kama unahitaji namna ya kuweza kufanya malipo wewe mwenyewe bila kumtegemea cargo agent wako, maana asilimia kubwa ya watu wamekuwa wakishindwa kufanya namna makadirio ya gharama za usafirishaji mpaka waweze kumuhusisha cargo agent wake. Kwa hiyo wewe mwenyewe unaweza kufanya makadirio ya gharama za usafirishaji na ukajua kwamba ni gharama kiasi gani ambayo wewe utaitumia kuweza kusafirisha hiyo mizigo ambayo umeiselect kwa supplier wako. Sasa ili uweze ya ingia YouTube kwenye channel yangu ya SirLuquman's, kuna procedures za kufuata ambazo za kuwezesha wewe ambaye unatamani kuweza kujua kufanya makadirio ya gharama za usafirishaji kwa njia zote mbili, either kwa njia ya ndege, either kwa njia ya meli. So usite kunifollow kwa ajili ya kupata content kama hizi ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuimport a lot of goods in a security manner. Thanks and goodbye.